Sijasema Umar ni shujaa kushinda Mtume, lakini elewa, kati ya Umar na Mtume mlengwa nani kwa makafiri? Mlengwa alikuwa si Umar, mlengwa alikuwa ni Mtume. Kwa hivyo lazima zitumike siasa za namna yoyote ule mlengwa ahifadhike. Umar si mlengwa, ndipo akaweza kwenye kusilimu kwake. Wakati wa kugura akawa hupita katika maskani za kikafiri na nyumba za kikafiri kuambia, haya, Mtume amechangulia na mimi sasa namfuata yeye. Yoyote ambaye ataka mke wake amkalie eda anifuate nyangwani. Yoyote ambaye ataka kumfanya mtoto wake yatima anifuate majangwani. Wanaume ni hao. Wanaume si kushika visu kawa hujikata matiti na kujikata matumbo na kujikata nyuso, na mkawa mumewabeba watoto wa miaka 6 na miaka 2, achushujaa ni kumpiga mitae kama ng'onda aloatuliwa. Kwa nini? Kwa kuwa huku ndiko kumpenda sana nani? Au hapana, hosi ushujaa. Ushujaa ni kusema ya kwamba ambaye ni mwanamume nyangwani, majangwani. Na mwanamume siku zote si mabarazani wala si misikitini. Mwanamume hushukia majangwani kule, wala si maneno mengi. Omar akachangaza hivi, yoyote ambaye ataka mkewe akaeda aniandame, na yoyote ambaye ataka mwanawe kukuwa yatima aniandame. Omar alilifuata jangwa peke yake na upanga wake na farasi wake. Kila baada ya hatua huringisha kichwa kuangalia nyuma, kete makurabu tu hupicha huku na huku. Kulikuwa hakukuweko makafiri, mbona hawakutoka? Alikuwa ni shujaa, alikuwa ni askari wa kisawasawa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubali. Ndiyo kukawa ni nusra kugura kwake. Si hilo tu, wakanat imamatuhu rahma, uongozi wake ukhalifa wake ilikuwa ni rehma. Tayib, walaqad raaituna, asema Abdullah ibn Mas'ud, tulikuwa twajiona, wama nastatiu an nusallia ila albaiti, na hatuwezi sisi kuswali kwenye Alkaaba, hatta aslama Umaru, mpaka aliposilimu Umar. Aliposilimu Umar asema haya, pasua safu twende, kila mmoja ana haki na Alkaaba hii. Alkaaba hii nyumba ya babu yetu Ibrahim, twende. Na watu wakapasua safu wakawa sasa wanaswali. Falamma aslama Umaru qatalahum, Umar aliposilimu aliwapiga vita kufar, hatta tarakuna fasallaina, mpaka wakatuacha sisi tukawa tunaswali kama kawaida. Taib, Hudhaifa ibn al-Yamani na yeye asemaje? Lamma aslama Umaru, Umar aliposilimu, kana alislamu karrajuli almuqbili, Uislamu ulikuwa kama mwanamume mwenye kusoma aliyoelekea, aliyokabili. La yazdadu illa qurba, haukuzidi isipokuwa kukurubia. Falamma qutila Umaru, Umar alipouliwa, kana alislamu karrajuli almudbiri la yazdadu illa bu'da, ulikuwa Uislamu kama mtu mwenye kusonga songa nyuma, hauzidi isipokuwa watu kuwa mbali. Limelenga, na hatutaki sherehe nyingi kwa sababu kupigana na wakati. Ni kweli hii ni dalili ya kwamba Umar alikuwa alikubalika kweli. Haya, Umar kwa riwaya ya Abdullah ibn Abbas asema huwa awwalu man jahara bil Islam, ni wa kwanza aliyojihirisha Uislamu, aliyofanya Uislamu dhahiri. Ni pale kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alasna ala alhaq, sisi hatuko kwenye haki. Kaambia kwa nini sasa, paka lini siri shekhe? Wata tusonge mbele tuudhihirishe liwe litakalokuwa. Lakini Mtume ilikuwa haendi bila ya amri ya kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Amri iliposhuka, nani alochezea Uislamu? Misukosuko na tabu na vifo. Hii ni sunna, sunnatu rabbania, ni sunna ya Mungu katika dawa. Tahfashi nyingi ni sunna ya Mungu katika dawa. Macheso na tahfashi nyingi ni sunna ya Mungu katika dawa. Si kwamba kuwa hayakumpata Mtume, lakini walikuwa wajua kufari wote kwamba kuwa sasa Uislamu umepata watu makomanda wa kisasa, kwa sababu huku pana ami yake Mtume Hamza na pana Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, na wote walikuwa ni watu wa kisawasawa katika kuihamidini na kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas asema hayo. Suhaib akatoa wasiwasi kwenye mambo yanamhusu Umar, asema lamma aslama Umaru radhiyallahu anhu, Aliposilimu Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie yeye, adhhara alislama, Umar aliudhihirisha Uislamu, wadaa ilaihi alaniyatan, akaulingania Uislamu wazi wazi. Wajalasna haula albeiti halaka, tukawa tunakaa kwenye ile Alkaaba halaka, halaka hii kukaa halakati hizi tunakaa sasa, yani tuko huru, na ilikuwa hilo halipatikani kabisa. Watufna bilbeit, tukawa twatufu nyumba sasa, twazunguka Alkaaba huru, nyoshea mtu kidole uangalie. Wantasafna mimman ghaladha alaina, bimaana sasa tulikuwa yani nusu sasa kwa zile nguvu kwa yule aliyetufanyia ushupavu. Waradadna alaihi, tukawa twaweza kumrudi baadha mayati, kwa baadhi ya mambo fulani ambao anatuletea sisi, pia tukawa twaweza kufanya nini? Kufanya kumrudi. Kwa nini? Kwa sababu twajua pana ngome ya kisawasawa. Alhamdulillahi ala kulli hal. Suyuti katika kitabu chake Tarikh al-Khulafa asema sasa kuhusu Umar radhiyallahu anhu, je, hili la ukhalifa mumeyapata haya vizuri? Sasa tunataka kujua kuwa khalifa kwake ilikuwa nsawa kidini, nridhaa kwa maswahaba, nridhaa hata kwa Mtume. Tukipata kwamba kuwa ilikuwa nridhaa kwa Mtume na tushapata kwa riwaya zilizomlenga Abu Bakar zilimtaja na Umar, twajua kwamba kuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal aliridhika khalifa wa kwanza kuwa Abu Bakar Siddiq, karidhika Allah khalifa wa pili awe Umar radhiyallahu anhu. Lakini hapa twataka kulenga kwa vitabu kuhusu la kuchaguliwa Umar, ili kuwa masala asiasa siasa feki kama hizi kupitishwa, ambaye hakupita apitishwe tu kimabavu? Hapana. Mtaifa la Kiislamu, dola ya Kiislamu, na dola ya Kiislamu haitaki propaganda nyingi. Dola ya Kiislamu inataka astahiki, astahiki, hastahiki, hastahiki, kwisha. Je, Umar alistahiki? Mungu ashuhudia kwamba kwa Umar alistahiki, liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Umar alistahiki kuwa khalifa. Suyuti asema waliya alkhilafata biahdi min Abi Bakri fi Jumada al-akhira sana 13. Alitawala ukhalifa, aliushika ukhalifa kwa ahdi Abi Bakar, kwa ahdi ya kutoka kwa Abi Bakar kwenye mwezi wa Jumada al-akhira. Sisi tuko kwenye Jumada al-akhira ambao ni mfungo 9 kama sikukosea, mwaka wa 13. Zuhri akasema istakhlafa Umaru yawma tuwfiya Abu Bakrin wa huwa yawmu thulathai lithamanin baqina min Jumada al-akhira. Alishika ukhalifa Umar radhiallahu anhu baada siku ya aliyokufa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, na ni siku ya Jumanne, kwa siku 8 zilizobakia za mfungo 9. Hii ni riwaya aliyoitoa Hakim. Akasimama Umar, fakama bil amri atamma qiyamin, akasimama kwa jambo hili kisimamo madhubuti kilichotimia kuyatekeleza yaliyobakishwa na Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu na kunyosha mbele kazi ya dawa. Abu Bakar kayatekeleza aliyoyaachia wasia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar kaunga mkondo huo huo kukamilisha ambao Abu Bakar hakuyakamilisha, asonge mbele na yake, mbele ya safari atakuja mwingine, dawa inaendelea. Ndiyo dola ya Kiislamu ilikuwa ikienda kwa istidraji kisampuli hiyo, na ndiyo Alkhilafatu Rashida ilivyoanza mpaka hapa namna inavyotembea. Kasema wakathuratil futuhu fi ayamihi, fathi zikawa nyingi katika siku za Umar radhiallahu anhu. Umar kafutahi kweli kweli. Waqad naqala ijmaa sahaba, hapo ndipo pahala pa kutoka ushuhuda. Wamepokea ijmai, imenukuliwa ijmai ya masahaba, na ijmai twajua ni moja kati ya misingi minne ya kuthibitisha la sharia, radhiallahu anhum waman ba'dahum, na waliokuwa baada ya masahaba, Ala khilafi Umara, juu ya kuwa khalifa Umar. Wamepokea ijmai kina nani? Taifatun min ahli alilmi, kundi katika waliopewa elimu, alladhina yu'tamadu alaihim fi naqli minhu, ambao wategemewa katika kupokewa kwao. Wamepokea ijma'i kuhusu kukubalika ukhalifa wa Umar radhiyallahu anhu. Abu Bakar Ahmad ibn al-Husayn al-Baihaqi kwa isnadi yake kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, angalia hadithi ya kusema dakhaltu ala Umar hina tu'ina, niliingia kwa Umar wakati alipodungwa visu. Umar radhiyallahu anhu alipodungwa visu na ikawa ndio sababu ya kufa kwake. Na ukisoma hizi fitina mpaka za kuuliwa Umar, bali fitina mpaka za kuuliwa za Ali, bali fitina mpaka za kuuliwa Uthman, haya yote mpaka kina hao wanampenda zaidi jamaa, utakuta siasa kabambe hazikutoka kwa wengine. Siasa kabambe zilitoka kwa hao hao wanalolitangaza pendo kwa wengine na wanaochangaza utukivu kwa kina Abubakar na kina Omar. Wao ndio walongoza siasa ya kuuliwa Omar, walongoza siasa ya kuuliwa nani? Uthman radhiallahu anhu. Tukisema waliongoza siasa kumuua Uthman, siasa zilipangwa na Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Abdullah bin Saba al-Yahudi ndiye baba yao Mashia kwa lugha kikwetu. Mkondo ni huo, Uthmani kauliwa, njama zilipangwa na Abdullah bin Saba. Mashia na Abdullah bin Saba wameachana wapi? Hawakuachana kwa lolote. Sasa hulichangazaje pendo la mtu ambao nyinyi mlifanya njama ya kumuua? Sikilizeni hizi riwaya namna zinavyosema. Niliingia kwa Umar wakati amedungwa visu. Fakultu, nikasema kumwambia Umar. Nikasemaje kumwambia Umar? Asema Abdullah ibn Abbas, abshir bil janna, kuwa na bishara kuingia peponi. Abdullah ibn Abbas wataka kunambia hivi, hakujua kwamba huwa alikuwa simstahiki wa kushika ukhalifa baada ya Abubakar, mpaka akasema maneno haya na kumepichika dhulma ya kwamba kwa Abubakar aliandika kichambo kwamba kuwa mtume akifa na mimi kiondoka, Omar ashike hata kama si kwa ridhaa za watu. Abdullah ibn Abbas alikuwa hayo hayajui. Abshir bil janna, sikizeni maneno mazuri mema ya kutoka kwa midomo ya watu wema ambao ndio walimu wa Uislamu huu, na kama si kwa sababu yao sisi hatungeivaa kamwe hii nguo ya Uislamu. Leo wa kuheshimiwa sahabatu Rasulillah, ambao mti huu wa Uislamu badala ya kunosewa na kumiminiwa maji zilimiminwa damu zao. Leo sisi tunafanya mchezo na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abshir bil jannati ya amira almu'minin. Kisha akamwambia aslamta hina kafara nnasu, ulisilimu kipindi cha watu wamekufuru. Naam, ilikuwa kusilimu wakati huo sio mchezo ndugu zanguni, na munasoma katika vitabu jinsi watu namna walivyoteswa na kuadhibishwa kwa sababu ya Uislamu huu. Mtume mwenyewe alipowekwa katika hisari, shekhe, miaka mingapi? Ni msomi gani asiyejua? Ni miaka mitatu wako katika vikwazo vya kiuchumi, tena vile vya hali ya juu, mpaka kukawahuliwa mitanga na majani, majani ya miti shekhe, mpaka kukatoka nusra kupitia kwa wasiokuwa Waislamu. Nyinyi namna gani bwana? Nyinyi mumekaa majumbani upiga mpunga, na kule watu wanateseka, na wengine ni sister zetu na wengine ni brother zetu. Mkataba uvundwe, mkataba ukavundiliwa mbali, ukavundwa mkataba shekhe, ayanan mbele ya umma. Wakatoka watatu, twasema hapana, ni lazima ukatiliwe mbali mkataba. Kwa nini uwekwe mkataba watu wawe wanateseka na wengine wao wanakula raha? Nusra ikapatikana shekhe. Ni Uislamu huu ambao sisi leo tunaochezea na kuifanya kwamba kuwa ni mahodari kwenye Uislamu, mwalimu kwenye Uislamu zaidi kuliko sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ulisilimu wakati watu walipokufuru. Wajahadta maa Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, Ukapigana jihadi pamoja.